Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kama nilivyosema hapo mwanzoni kabisa kwamba Dominika ya leo tunafanya sherehe ya ubatizo wa Bwana. Ni sherehe ambayo inatupeleka mwishoni kabisa mwa kipindi na shamra shamra za Noeli. Na kama nilivyosema, sherehe hii ya ubatizo wa Bwana tunaweza pia tukaita Epifania ya pili kwa namna yake, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kujifunua, anaendelea kujidhihirisha katikati yetu. Na sherehe hii, wapendwa, itukumbushe pia ubatizo wetu na wajibu wetu kama wabatizwa. Tumebatizwa na kutumwa, umebatizwa na kutumwa, baptized and sent. Mwambie jirani yako umebatizwa na kutumwa. Aya, mwambie sasa kwa Kiingereza, baptized and sent, kwamba wote tumepokea neema ya ubatizo na pia tumepokea mission ama utume ama wajibu wa kufanya kwa sababu ya kubatizwa. Kwa hiyo hii inataka kutuambia kwamba hatukubatizwa bure, hatukubatizwa ili tubweteke, hatukubatizwa ili tuendelee na mambo yetu ambayo siyo ya Kikristo, bali tumebatizwa na tumetumwa. Tumebatizwa na tumepewa wajibu wa kufanya. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya kama Mkristo mbatizwa. Wajibu huo ni upi? Somo la kwanza linatueleza wajibu kadhaa za Mkristo mbatizwa. Somo hili linamuongelea mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi huyu wa Mungu ilikuwa inasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimemtia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu. Lakini zinaendelea sifa za huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mteule wa Mwenyezi Mungu, ambaye anapewa kazi ama mission ya kufanya. Kama sisi ambapo tumebatizwa tunapewa mission ya kufanya. Mtumishi huyu anapowakuta wale waliokata tamaa, anapowakuta wale waliopondeka moyo na kukata tamaa za maisha, waliopondeka moyo wakati mwingine na kuona maisha ya ndoa hayawezekani, hayawezi kwenda mbele, waliopondeka moyo na kuona kwamba maisha ya shule, maisha ya chuo sasa mbona yanakuwa magumu, waliopondeka moyo kuona kwamba mbona majukumu yangu, kazi zangu zinaelekea ambapo sikutarajia huko. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, utambi utokao moshi hata uzima. Utambi utokao moshi. Moshi tuelewe kama moshi ule sio moshi wapi wilaya huko, moshi ule nanilio. Mtumishi huyu wa Mungu, mteule wa Mwenyezi Mungu, ambaye anakuja kuelezewa kama Kristo katika Agano Jipya na ambaye siku ya leo tunasherekea ubatizo wake, yeye amekuja Sio sasa baada ya kukuta hiyo mianzi iliyopondeka, watu waliokata tamaa wanaona kwamba maisha hayawezekani tena, anawarejeshea tumaini, anawarejeshea furaha na amani. Wapendwa, huo ndio wajibu wetu wa kwanza kama Wakristo wabatizwa, tuliopewa neema, tuliokuwa wateule wa Mwenyezi Mungu, kuwarudishia tumaini wale waliopondeka, kuwarudishia matumaini wale waliokata tamaa. Console, console my people. Nabii Isaya anatuambia, wafarijini, wafarijini, wafarijini watu wangu. Lakini sisi tunapokutana na watu ambao wako wa namna hiyo, watu ambao wameumizwa, Wakristo ambao wanapitia changamoto, Wakristo ambao wana majeraha mbalimbali, wakati mwingine mimi na wewe kwa kusahau wajibu wetu, misheni yetu ya ubatizo, tunaenda kuchomeka misumari ya moto katika majeraha yao. Badala ya kuwapa faraja, badala ya kuwapa tumaini, sisi nasi tunaingia katika upande wa watesi. Na wakati mwingine tunafurahia mahangaiko na maumivu ya wenzetu. Tunafurahia mahangaiko na maumivu ya wale ambao tunaona labda wanapitia changamoto katika maisha ya ndoa. Tunafurahia. Sema yeye si alikuwa analinga, sasa kiko wapi? Alikuwa anafanya hivi, kiko wapi? Alitulingishia pete yake siku ile, sasa kiko wapi? Mwache hizo tabia jamani, sawa vijana? Kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu ana tabia ya kurejesha kile ambacho kimeharibika, kile ambacho kimeumizwa. Huo ndio wajibu wangu na wajibu wako katika siku yetu hii tunaposherehekea ubatizo wa Bwana. Ndugu wapendwa, mara nyingi mimi na wewe tunafanya sherehe kubwa kweli kweli za kuzaliwa kwetu. Happy birthday kubwa kweli kweli, tunafurahia kule kuzaliwa kimwili. Lakini nikiuliza humu ndani, wangapi walishawahi kufanya sherehe ya siku ya ubatizo? Hata kukumbuka tarehe yako ya kubatizwa na mwezi, wangapi humu wanakumbuka tarehe yao ya ubatizo? Wangapi wanakumbuka? Wanyoshe mkono au wafanye kama wanajikuna basi. Walau wachache kabisa wanakumbuka. Wapendwa, ubatizo wetu una thamani na una hadhi kubwa kweli kweli, yatupasa mimi na wewe kukumbuka tarehe yetu ya kubatizwa, na ikiwezekana tufanye sherehe kubwa kuzidi hata zile za birthday. Tufanye sherehe kubwa. Mimi nafurahi sana, kuna padri mmoja hapa jimboni, yeye inapofika ile tarehe yake ya ubatizo anaalika mapadri, ndugu jamaa na marafiki na waamini wasali naye misa pamoja, na baada ya hapo ni sherehe kubwa kweli kweli. Tuthamini tarehe zetu za kubatizwa, kwa sababu kupitia ubatizo tunazaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Tunazaliwa upya. Tumesikia katika sala ya kolekta, sala ya mwanzo, kwamba tunaveshwa, tunatakiwa kuvaa utu mpya kama wabatizwa. Tumeveshwa vazi jipya, tumeveshwa utu mpya kupitia sakramenti hii ya ubatizo. Kwa hiyo ni sherehe kubwa kweli kweli. Yaani leo ukirudi kapekue cheti chako cha ubatizo na uandae vizuri, ikiwezekana tenga kibubu kwa ajili ya sherehe ya kubatizwa. Unaweza hata ukaniita, "Padri, njoo tusali misa huko," mimi nakuja kwa ajili ya sherehe ya ubatizo. Ila ukiniambia birthday, nitajifikiria fikiria, nitakuja. Ila ukiniambia ubatizo, yani sita hata jifikiria, haraka nitakuja. Ndugu zangu, wajibu mwingine ambao tunapewa kama wabatizwa, ambao tunapata katika somo la kwanza pia, ni huu kwamba huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu anasema kwamba ametumwa kwa ajili ya kuwaangazia nuru mataifa, Kuyafunua macho ya vipofu. Kuyafunua macho ya vipofu ndio wajibu ambao mimi na wewe kama wabatizwa tunapewa pia. Tunakumbushwa wajibu wetu siku ya leo, kuwafumbua macho walio vipofu, vipofu wa roho, kuwafumbua macho wale ambao ni vipofu wa rohoni. Kila mmoja ana upofu wa rohoni. Kila mmoja ana upofu unaotofautiana na mwenzake. Kumbe ndugu zangu, sherehe hii ya ubatizo itukumbushe kwamba mimi upofu wangu wa kiroho ni upi? Ni jambo gani ambalo la kiimani silioni sawasawa, na hata nikikumbushwa naona kama vile kumpigia mbuzi gitaa, kwa maana hatocheza, hajui kucheza. Tumekuwa vipofu. Wakati mwingine tumekuwa vipofu wa kutotaka kutimiza majukumu yetu. Tumekuwa vipofu wa kutotaka kutimiza haki. Tumekuwa vipofu wa kutotaka kama wanafamilia, kama kiongozi wa familia, baba au mama, kutimiza sawasawa majukumu ya kifamilia. Umekuwa kipofu kama mke, umekuwa kipofu kama mama kutimiza majukumu yako, kama baba kutimiza majukumu yako. Kumbe Dominika ya leo itufumbue macho, tutoke katika upofu ambao tunashindwa kuona mambo sawasawa, tunashindwa kuona mambo vizuri. Misheni nyingine tunayopewa ni kuwatoa gerezani waliofungwa. Kuwatoa gerezani waliofungwa. Mimi siwatumi mkavae vijola na madela mwende Segerea, mwende Ukonga, mkaandamane kwenda kusema kwamba tumetumwa leo hii kuja kuwafungulia waliofungwa. Sina maana hiyo. Waliofungwa katika magereza mbalimbali ya kiroho, waliofungwa katika vifungo mbalimbali vya kiroho, waliofungwa katika vilema mbalimbali vya kiroho. Kila mmoja amefungwa na kilema chake. Kila mmoja yawezekana yupo katika gereza fulani, yupo katika kilema fulani ambacho anapambana kutoka, lakini anajikuta, mbona hili gereza mimi siwezi kutoka hapa? Muulize jirani yako, umefungwa katika gereza lipi? Inawezekana wewe kijana umefungwa katika gereza la ulevi, ni kifyonza kweli kweli, na kila unapofanya juhudi za kutaka kutoka katika gereza hilo, yani unaona unapiga hatua 5 mbele 10 nyuma, umefungwa, huwezi kutoka. Sekana wewe baba umefungwa katika gereza la nyumba ndogo, mchepuko huko, gereza hilo, uhemi sawa sawa, ukiona tu simu huko, yani pressure inapanda. Wewe mama umefungwa huko na wewe katika gereza huko la mchepuko wako, huwezi kutoka tena. Umthamini yule mwenzako ambaye yuko pale nyumbani, unamnyanyasa na kumtesa. Umefungwa katika gereza lipi la kiroho? Na je, unafanya jitihada zipi za kuweza kutoka katika gereza hilo? Ni wajibu ambao tunapewa kuutekeleza siku ya leo tunapokumbuka ubatizo wetu. Lakini pia wajibu mwingine ni kuwatoa wale walioketi gizani, walioketi katika giza, wale ambao hawataki kuona nuru, na hata wanapoona nuru inawaangazia, wanapoona wengine wanawasha taa kwa ajili ya kuleta mwanga katika mahali hapo walipo, wanasema hii taa izimwe haraka, inatuumiza macho. Kiwezekana huyu aliyewasha hii taa ashughulikiwe mara moja. Waliokaa katika giza hawataki kuona nuru. Na wakati mwingine kama hivi mwanga upo, lakini kwa sababu ya kuzoea mambo ya giza, kwa sababu ya kuzoea giza, hatutaki kuona huo mwanga, tunafumba macho. Si mmewasha taa zenu, mimi nafumba macho, sitaki kuziona.
Tunaalikwa kama Wakristo wabatizwa kuwatoa pia hawa waliopo katika giza waweze kuona nuru kuu, waweze kuona mwanga. Na sio kazi rahisi wapendwa, kumtoa mtu katika giza, katika kile ambacho anakiamini. Ni kazi ngumu kweli kweli. Mwanafalsafa Plato anaelezea vizuri ilivyokuwa shughuli kumtoa mtu ambaye yupo katika giza. Na anatoa mfano wake ambao katika falsafa yake anaita the allegory of the cave. Allegory of the cave. Sema kuona watu wanaishi humo katika pango chini, ambao wao maisha yao yote yalikuwa ni huko chini ya pango, na walikuwa wamefungwa na minyororo na wanaangalia ukutani. Kwa hiyo hawaoni nini kinaendelea huko juu, huko nje hawajui kinachoendelea. Wanasikia tu sauti, watu wanapita, na wanaona vile vivuli vya watu vina reflect katika ukuta kule inapita. Kwa hiyo katika maisha yao hawa waliopo katika pango, waliopo katika kiza, kwao uhalisia ni vile vivuli. Wanaona vile vivuli na sauti huko, wanajua hawa ni watu wa ukweli. Baadaye wanapokuja kutolewa katika pango, wanaenda kukutanishwa na watu kweli ambao ni watu uhalisia. Inakuwa kwao ni ngumu kukubali kwamba huu tunaouona ni uhalisia, hawa ndiyo watu wa kweli. Wameshazoea kuona vivuli ndio watu wa kweli. Kumbe wapendwa, wakati mwingine na sisi pia yale ambayo tunayasimamia na kuyashikilia kumbe ni vivuli, sio uhalisia. Leo hii ubatizo wetu tukumbushe kuona uhalisia na sio kuona vivuli. Kumtoa mtu katika hali hiyo ya kuona vivuli, kuona uhalisia, sio kazi ndogo, ni shughuli kubwa kweli kweli. Wapendwa, tukifanya vizuri hiyo mission yetu, tukifanya vizuri hiyo kazi ambayo tumepewa kama wabatizwa, kufungua waliopo katika vifungo, kuwatoa walio magerezani, kuwaletea nuru, sauti ya Baba nayo itaendelea kusema nasi, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hicho ndicho kilele cha ubatizo. Hiyo ndiyo ultimate goal ya ubatizo wetu, kwamba huyu Baba Mwenyezi Mungu anajisifia kwa huyu Yesu kwamba ni mwanaye mpendwa, anapendezwa naye. Wababa mpo? Wababa, nashukuru kama mpo. Wababa wanapendezwa na watoto wanaofanya vizuri. Baba atajisifia kuwa na mtoto anayefanya vizuri, analipa ada, anafanya nini baba. Kwa hiyo anapoona matokeo mazuri, anapoona mtoto anafanya vizuri, anajisifia. Inawezekana hata kwa walimu, si ndio jamani? Walimu wanafurahi wanafunzi wanaofanya vizuri. Inashangaza sana kuona mwalimu anafurahia, nimewakamata. It's very pity kuona anashangilia amemkamata mtu. Jitafakari upya, jitafakari upya. Kwa hiyo baba ama mzazi anafurahi kuona mwanaye anafanya vizuri. Ndicho ambacho furaha ya Mwenyezi Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anajisifia, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Anatoka kifua mbele, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye kwa yale anayoyafanya. Kwa hiyo ndio maana nikasema baba mara nyingi wanatoka vifua mbele, wakiwa kule katika moja moto moja baridi, wakianza kutoa stori za watoto wao, taanza kujisifia mwanaye. Kwa hiyo vijana, muwafanye wazazi wenu watembee kifua mbele kujisifia. So anauliza hivi, yule mwanao yule yupi huyo? Yule anayosoma kule UD, anayosoma yule, unamaanisha yule wa kwanza wa pili? Yaani anaanza kumchengesha ili mradi tu atoke katika hiyo mada. Kwa nini? Labda hufanyi vizuri. Baba anashindwa kutoka kifua mbele kimasomaso kwamba huyu ni mwanangu. Jana nadhani ndio alitoka matokeo ya form 2, si ndio eh? Ehe, kama matokeo ya form 2. Sasa mtu mmoja kanitumia, mzazi mmoja kanitumia matokeo ya shule hapo nilikuwepo huko kabla sijaja hapa. Kaniambia sasa hamna majina.
Mwangalie fulani namba fulani hapo. Ka click tap, kacheki pale. Ah, kaona dogo kafanya vizuri, pata 1 ya 8. Sema vizuri. Mama anajisifia. Hivi angekuwa huyu mtoto kapata 3 4 angenitumia mimi? Anatoka kifua mbele kwa sababu. Kwa hiyo na sisi katika ubatizo wetu tunapofanya vizuri majukumu yetu, Mwenyezi Mungu anatoka kifua mbele, anajisifu, anamlingishia shetani, huyu ni mwanangu mpendwa. Mwanangu mpendwa. Sasa wamama huwa ni wavumilivu sana. Wamama wao huwa hawachagui. Mtoto awe tu fanye vizuri, afanye vibaya, mama yeye yote ni wa kwake tu. Mama anapokea kwa upendo. Nitafanyeje sasa? Ndio mwanangu. Ila baba mtoto akifanya vizuri, siku hiyo kwanza atamtoa mpaka out. Tambe, wewe ndio mwanangu. Ona kwanza kichwa chako kinafanana kama na cha kwangu hivi. Wewe ni mwanangu. Una akili kama za kwangu. Hata ukoo wetu tuna akili sana. Wewe umerithi kutoka kwetu wewe. Hebu leo tutoke twende tukanywe. Unapenda nini mwanangu? Unaanza pale, mimi napenda chocolate sijui nini. Ah, twende mlimani pale nikakufanyie mama. Anatoka kifua mbele na huko akikutana na wenzake njiani atajisifia. Ah, jana bwana matokeo yametoka, mwanangu kapata 1 ya 7 bwana. Ndio huyo hapa kijana wangu. Ungepata ungepata huko 4 3 huko. Usinifate huko. Utembee na mama yako huko, sawa eh? Usinisogelee sogelee. Na kama ukifanya vibaya, lawama zote zinakwenda kwa mama. Baba tena aongei haya maneno, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tasema wewe kwanza, wewe ndio maana ufanani na mimi. Kichwa chako wewe kama cha mama yako wewe. Unafanana wajomba zako huko, yani wale wa Kwa hiyo mtasemwa semwa wajomba huko, poleni wajomba sana huko na mama. Baba anashindwa kutoka kifua mbele kujisifia kwa sababu gani? Mwanaye hafanyi vizuri. Mungu anajisifia kwa sababu Kristo anafanya vizuri. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu atajisifia tukiendelea kufanya vizuri katika wajibu wetu, katika misheni zetu kama Wakristo. Kumbe ndio wajibu ambao wapendwa siku ya leo tunakumbushwa. Tunakumbushwa. Na hata wale wasimamizi wa ubatizo ni wajibu ambao pia mnakumbushwa, wale mliowasimamia wanaenenda katika wajibu kama Wakristo, ama ndio ilikuwa tu siku ile wewe umekula ubwabwa, umekunywa mabia huko, umekula manini huko, baada ya hapo mtoto hata umjui kwa chochote. Una wajibu mkubwa, wewe ni mzazi wa kiroho wa yule mtoto, na unatakiwa kufuatilia maendeleo yake ya kiroho pamoja na ya kimwili. Yaani mtoto huyu baadaye akatoka akakengeuka akaenda sijui huko wapi na wapi na wapi, wewe baba wa kiroho, mama wa kiroho uliomsimamia ubatizo, you will be accountable kwa huyu mtoto. Nakumbuka kuna msimamizi mmoja wa ubatizo alikuja kunipa malalamiko, anaongea kwa uchungu. Yaani mtoto huyu nimemsimamia ubatizo, leo hii naona anatangatanga katika makanisa huko. Nikamwambia wewe kama mama sasa, mama wa ubatizo, umeongea naye? Nimeongea naye lakini hasikii kwa lolote. Namna ambavyo wazazi, namna ambavyo wale ambao wametusimamia wanavyoumizwa kwa sababu ya matendo yetu kwa kutokutenda yale yaliyo mazuri. Kumbe ndugu zangu, ubatizo unatupa wajibu mkubwa kweli kweli wa mimi na wewe kuenenda katika ile mission ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, ili basi ifike kile kilele cha kusema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mwenyezi Mungu apendezwe na mimi na wewe katika yale tunayoyatenda na kuyafanya. Tumsifu Yesu Kristo.